Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Uingereza itaipatia Ukraine makombora mengine 200 ya kuzuia vifaru vya Brimstone. Waziri wa Ulinzi wa Uingereza Grant Shapps anasema, leo ninaweza kutangaza kifurushi kipya cha makombora 200 ya kifaru cha Brimstone, amesema kwenye hotuba yake kwa House of Commons. Shapps alidai kuwa makombora hayo hapo awali yalikuwa na athari kubwa kwenye uwanja wa vita. Mkuu huyo wa ulinzi wa Uingereza pia alibainisha kuwa hivi karibuni Kiev ilitarajiwa kupokea ndege zisizo na rubani, mifumo ya kivita ya kielektroniki na vifaa vingine kutoka London ambavyo vilikuwa vimenunuliwa kutoka mfuko wa kimataifa wa Ukraine. Aliongeza kuwa pamoja na washirika wa NATO, London itatoa mafunzo kwa wanajeshi wengine 10,000 wa Ukraine nchini Uingereza katika nusu ya kwanza ya 2024. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Wakati hayo yakiendelea kushika kasi, sasa turudi kumtizama naibu mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya taifa la Urusi, Dmitry Medvedev. Yako mambo mbalimbali amezungumza. Anasema viongozi wa sasa wa nchi za Ulaya wengi wao ni wataalamu duni wasio na uwezo ambao wanajishughulisha na kufuata malengo ya Euro-Atlantic badala ya kutatua matatizo ya kitaifa. Naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Urusi Dmitry Medvedev anasema, katika Ulaya, kama nilivyosema mara nyingi, viongozi wote wa kweli wametoweka. Kizazi cha wanateknolojia duni wasio na wepesi kimefika, ambao wanaunga mkono tu maadili ya Euro-Atlantic badala ya kushughulikia matatizo yao ya kitaifa. Wanafuata maagizo kutoka Washington. Medvedev alieleza kuwa kuna tofauti kati ya viongozi wa Ulaya kama vile Waziri Mkuu wa Hungaria Viktor Orban au Waziri Mkuu wa Slovakia Robert Fico, lakini hii inathibitisha tu sheria na wengine wote ni watu ambao hawana msimamo wao, mwanasiasa huyu alisema. Kwa maoni yake, kizazi kilichopita cha takwimu za Ulaya kilikuwa na nguvu ya ndani ya kuibua pingamizi wakati masuala yalikuwa muhimu kwa nchi zao, lakini hii haimaanishi kwamba walichukua upande wa Urusi au kuacha maadili yoyote ya Uropa, mwanasiasa huyo alibaini. Hapana, lakini wangeweza kupinga kwa kiasi kwamba kwenye kipindi ambacho de Gaulle alikuwa rais wa Ufaransa, Ufaransa ilisitisha ushiriki wake katika sehemu ya kijeshi ya NATO na ikaona ni jambo sahihi kufanya. Je, unaweza kufikiria mtu yeyote hata kutaja hivyo sasa? Alisema. Vile vile, naibu huyo mwenyekiti Dmitry Medvedev anaamini kwamba inaweza kuhitajika kufika Kiev kwa ajili ya kufikia malengo ya operesheni maalum ya kijeshi. Pia ameonya akijibu swali kwa waandishi wa habari wakati wa kikao cha vyombo vya habari kuhusu mipaka ya kijiografia ya operesheni maalum ya kijeshi kwamba mzozo unaweza usiishie katika hatua ya sasa. Wapi pa kuacha? Sijui. Nafikiri kwamba kwa kuzingatia kile nimesema kuhusu umuhimu wa kuunda korido ya usalama, itabidi kufanya kazi nyingi na ngumu. Je, itakuwa Kiev? Ndiyo, labda inapaswa kuwa Kiev. Vile vile, kama si baba, kama si sasa, basi muda fulani baadaye, pengine katika hatua nyingine ya maendeleo ya mzozo huu, Medvedev alisema. Mwanasiasa huyo aliwasilisha hoja mbili za hitaji la kufika Kiev, akisema kwamba kwanza, huu ni mji wa Kirusi na pili, tishio la kimataifa la kuwepo kwa Urusi linatoka huko. Ingawa Kiev ni mji wa Urusi katika mizizi yake, inasimamiwa na timu ya kimataifa ya upinzani wa Urusi inayoongozwa na Marekani ya Amerika. Wote wanaofanya kazi rasmi huko ni wakuu wasio na dhamiri wala hofu kwa mustakabali wa maisha yao ya baadaye. Nchi wala uwezekano, maamuzi yote yanachukuliwa katika bwawa na katika makao makuu ya NATO. Hili ni dhahiri kabisa. Hii ndiyo sababu ndio inaweza kuwa Kiev pia, alisisitiza. Alipoulizwa kama Ukraine inapaswa kubaki nchi huru kufuatia operesheni maalum ya kijeshi kwa ujumla, Medvedev alibainisha kuwa ikiwa kama matokeo ya yote yanayoendelea kuna kitu kinasalia cha Ukraine, hali kama hiyo labda ina nafasi ya kubaki, ingawa sio juu sana. Kwa vyovyote vile, hili si swala la leo, la hasha, lakini litakuwa kwenye ajenda muda fulani baadaye. Alisema, sijui ni nini kitakachosalia katika eneo hili. Siwezi kuita nchi kwa sasa, labda mkoa wa Lemberg na kituo katika kijiji cha Lemberg, ikiwa Polish au mikoa mingine itachukua jukumu hilo. Mchakato mgumu sio tu wa kijeshi lakini pia wa kisiasa, na sio tu vikosi vya kijeshi, sio tu vya vikosi tu vya kijeshi, lakini watu wanaoishi katika ardhi hizo pia wanapaswa kucheza au kusema neno lao katika mchakato huu, alihitimisha. Lakini pia Medvedev lipo jambo lingine ameongezea, anasema wapiganaji wa vikosi vya jeshi la Ukraine wasiohusika na uhalifu dhidi ya ubinadamu wanaweza kusamehewa baada ya kumalizika kwa operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine, sawa na kusamehewa kwa wanajeshi wa Ujerumani baada ya vita vya pili vya dunia. Kuhusu wale ambao sasa wanapigana, unajua tunaweza kukumbuka matukio yafuatayo ya karne ya 20 katika suala hili. Vita vya pili vya dunia vilipoisha, viongozi wa Ujerumani wa Hitler, chama cha Nazi na wanaharakati wa SS, vyombo vya kisiasa vilifunguliwa mashtaka, wengine walinyongwa na hawakuwa wengi wao, na wengine walihukumiwa kifungo gerezani. Medvedev alisema katika mahojiano na vyombo vya habari vya Urusi akijibu swali. Lakini idadi kubwa kabisa ya washiriki katika jeshi la Ujerumani walirudi nyumbani na kusamehewa ikiwa hawakuhusika katika uhalifu dhidi ya ubinadamu, mauaji ya halaiki, maangamizi ya watu kulingana na utaifa wao na kadhalika. Kwa maana wigo sawa unapaswa itatumika hapa. Wanajeshi wa Urusi wanawatendea ubinadamu wanajeshi wa Ukraine waliokamatwa, Medvedev alisisitiza. Hatuwaangamizi, kinyume chake tunawatendea utu. Unaona kwamba wamekuwa wakijisalimisha hivi majuzi kwa sababu wanagundua kuwa wakikaa huko wataangamia, lakini ikiwa watachukuliwa mateka, kuna uwezekano mkubwa watarejea nyumbani siku moja, Medvedev alisema. Vile vile anasema jumba la kijeshi na viwanda la Urusi lilipata usawa katika eneo la operesheni maalum ya kijeshi katika mwaka mmoja na nusu. Anasema ndege ambazo hazina rubani ni mada peke yake. Hakika kabla ya kuanza kwa operesheni maalum ya kijeshi, sehemu hii ilikuwa duni, lakini lazima mtu akubali, akitoa sifa zinazostahili kwa kazi ya kijeshi na viwanda, kwamba pengo hili limetatuliwa katika mwaka mmoja na nusu uliopita. Pia anasema wito kutoka magharibi wa kusitisha mapigano nchini Ukraine kwa kiasi kikubwa ni jaribio la kuipa Kiev pumzi na kuwatayarisha wanajeshi wa Ukraine kwa makabiliano mapya. Naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Urusi Dmitry Medvedev anasema kwenye mahojiano na vyombo vya habari vya Urusi, kama tunazungumzia ishara kwamba ni wakati wa kuchukua pumzi, wakati wa kuanza mazungumzo, basi bila shaka kwa kiasi kikubwa hii ni hatua ya busara. Sio wajanja sana tuseme ukweli, lakini mapendekezo ni imehesabiwa kwa ukweli kwamba sisi Urusi tutasimamisha operesheni maalum ya kijeshi, hatua za kijeshi zitafanyika, ardhi ya Kirusi haitarudishwa nyumbani, na kwa wakati huu watapata mapumziko, kuzingatia utoaji wa silaha mbalimbali za magharibi itafanywa, na baada ya hapo watatoa hatua nyingine ya kukera ambayo itakuwa na mafanikio zaidi kuliko kushindwa kulikofanyika mwaka jana. Kwa maoni yake, machapisho katika vyombo vya habari vya magharibi kuhusu kutoota kuhusu uwezekano wa kushindwa kwa Urusi nchini Ukraine yanalenga matokeo haya. Kwa kuongezea, Medvedev alisema kwamba machapisho kama haya yanalenga hasa wasomi wa magharibi wenyewe. Hapo awali hesabu kuu ilikuwa ni kushindwa kwa Urusi kutokana na vita vya mseto ambavyo vimeanzishwa dhidi yetu, ikizingatiwa kwamba ulimwengu wote wa magharibi uko dhidi yetu. Bila shaka vyombo vyote vya habari vya magharibi vilijaa vichwa vya habari ambavyo Urusi ilikuwa kuhusu kuanguka, kwamba ingevunjika vipande vipande, kwamba Urusi haikuwa na uwezo wa kutosha wa kupambana na mashine ya kijeshi ya NATO na kadhalika. Matukio yanajitokeza katika hali tofauti kabisa, bila shaka wanapaswa kuitikia kwa namna fulani, alisema afisa huyo. Medvedev hakuishia hapo. Anasema mazungumzo na Ukraine yatawezekana mara tu watu katika Kiev watakapoelewa wajibu wao kwa watu wao. Naibu mwenyekiti huyo anasema suala sio yeye Rais Volodymyr Zelensky, wazo ni kwamba wasomi ambao kwa sasa wanatawala huko Kiev lazima waondoke. Alisisitiza kwamba basi watu tofauti kabisa wanapaswa kuonekana ambao wanafahamu wajibu wao kwa mustakabali wa watu wanaoishi kwenye eneo hili tata ambalo bado lipo linaloitwa Ukraine. Wakati kuna watu kama hao tunaweza kwa namna fulani kujadiliana nao. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, wanajeshi wa Ukraine wamewaua mamluki wa kigeni waliojeruhiwa ambao hawakuweza kuondoka Avdiivka peke yao. Igor Kimakovsky, mshauri wa mkuu wa Jamhuri ya Watu Donetsk, anasema miili ya mamluki wa kigeni ilipatikana huko Avdiivka. Inavyoonekana watu hawa kwanza walijeruhiwa vibaya na kisha kupigwa risasi, mshauri huyo alisema, akiongeza kuwa wengi wa waliopatikana walikuwa na majeraha ya mlipuko. Kimakovsky alisema kuwa miili hiyo ilipatikana nje kidogo ya jiji katika mwelekeo wa makazi ya Lastochkino. Kulingana na yeye, hii inaondoa uwezekano kwamba mamluki waliuawa katika mapigano ya karibu na askari wa Urusi. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official.